Karibu katika Azam FC TV. Wiki hii tutaangazia kuhusu mechi za Azam FC kanda ya Ziwa, lakini pia kuanza kwa ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 15 inayotimua vumbi katika uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hayo na mengine, usiende mbali na runinga yako.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Azam FC imepiga kambi kanda ya Ziwa kwa michezo miwili ya mzunguko wa 6 na wa 7 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Jumamosi iliyopita ikiwa mjini Shinyanga ilitoka sare ya goli 1-1 na timu ya Mwadui na hivyo kuambulia alama moja tu iliyofanya ifikishe jumla ya alama 12 katika michezo yote 6 ambayo inaipeleka hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi ikiwa inalingana alama na timu zote zilizopo juu yake, huku tofauti ikiwa ni ya magoli ya kufunga na kufungwa. Meneja wa timu Philip Alando pamoja na nahodha wametoa tathmini kuhusiana na sare ya mechi dhidi ya Mwadui.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kupata hata point moja. Mchezo haukuwa mwepesi. Mwadui ni timu nzuri na pale ni uwanjani kwao. Tumeenda tumepigana kadri tulivyoweza, tumepata point moja, japo hatukuweza kucheza vizuri sana, lakini naweza kusema inatokea saa nyingine katika mpira, sababu si binadamu sio mashine. Kwa kuna kipindi mambo yanaweza sio mazuri uwanjani, lakini cha msingi tunaendelea kufocus. Kama kuna sehemu labda kuna kitu hatukufanya vizuri, tunarekebisha tufanye vizuri mechi inayokuja ili tuendelee katika mwendo wetu mzuri.
Tumekuja Mwanza hapa rasmi kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya saba sasa dhidi ya Mbao, na mechi itafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tumekuja hapa rasmi kwa sababu hatuwezi kwenda Dar es Salaam afu tena tukarudi hapa, kwa sababu tumekuja kwa usafiri wa basi. Kwa hiyo tumekuja hapa mahususi kupambana na Mbao, na tutakuwepo hapa Kirumba kwa muda wa siku 5. Tutafanya mazoezi hapa hapa kwa sababu mechi yetu itachezwa kwenye uwanja huu huu. Kwa hiyo nawaambia mashabiki kwamba tupo kwenye maandalizi kabambe tena ya kupambana na Mbao. Mbao ni timu ngumu kwa sababu mara nyingi kwenye uwanja wao nyumbani wanakuwa wakorofi wakorofi kidogo. Ukorofi si kwamba wavurugu, hapana. Msimu uliopita waliweza kupata matokeo dhidi yetu hapa, walitufunga goli 2-1 kama sijasahau. Na hata Simba alipata matatizo hapa, alikuja kushinda jioni sana. Yanga naye nakumbuka hapa hakutoka vizuri hapa. Na hata mechi ya juzi hapa tumeona jinsi Simba walivyohangaika hapa. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye daraja hilo hilo, kwa sababu ukitaja timu zile ambazo zinatisha kule juu, basi Azam pia huwezi kukosa kuweka pale juu. Kwa hiyo tumekuja kwa tahadhari kubwa kwamba tunakuja kupambana na timu ambayo tunaijua ndani na nje, namna gani wanavyocheza, namna gani wanavyoishi. Kwa hiyo sio shida kwetu, kwa sababu Baada ya kutufunga raundi ya kwanza, na sisi tulifanikiwa kuwafunga raundi ya pili, tena wakiwa katika nyakati ngumu kweli kweli za kushuka daraja. Tuliwafunga goli 3 pale Chamazi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na shikashika nyingi, lakini ninaamini wachezaji wetu ni wazoefu pamoja na wale wachanga waliopo, mafundisho ya mwalimu kama watazingatia vizuri na bahati ikaja upande wetu, basi point 3 zitakwenda Chamazi.
Kwa washabiki, ukiangalia timu yetu kama msimu huu ina wachezaji wengi sana wapya na wengi wao wako hata na experience. Kwa criticize labda kusema vibaya kuhusu wao, nafikiri sio kitu kizuri sana na si busara sana, kwa sababu wanahitaji muda wacheze na waweze kudevelop game yao na baadaye kuja wachezaji tegemezi kwa Azam na taifa kwa ujumla. Nafikiri kitu kizuri zaidi ni kuwapa moyo hata wanapokosea, kuwaunga mkono ili waje kuwa wachezaji bora, kwa sababu hata sisi tulivyoanza tulikuwa wadogo sana, hatukuvunjwa moyo, tulipewa support kubwa tuliohitaji hadi leo tumekuja kuwa wachezaji tunategemewa katika timu. Kwa hiyo naamini pia na hao wachezaji waliokuwepo pia wapya wanahitaji hicho kitu kuwajenga kuja kuwa wachezaji wazuri hapo baadaye.
Mimi ninachopenda kuambia mashabiki wa mpira au wapenzi wa Azam, mpira ni mchezo mmoja ambao una matokeo ya ajabu sana. Pale ambapo unakuwa unacheza vizuri alafu unapoteza point, inauma sana. Lakini nakumbuka, unajua wengi tunajifunza kutoka Ulaya. Kuna wakati Sir Alex Ferguson aliwahi kusema, ni bora nicheze vibaya lakini watanikuta na pointi zangu mbele ya safari. Sasa sisi kweli timu haijacheza vizuri, ni hali ya mchezo, lakini tumepata pointi moja. Lakini kuna timu zina wachezaji wazuri, zina makocha wazuri, sitaki kuzitaja, lakini mpaka sasa hivi wanahangaika kule chini kwenye ligi, kwenye msimamo wa ligi. Mimi rai yangu ni kwamba tuendelee kushikamana. Haya ni matokeo ya mpira, tukiamini kwamba kwenye mpira basi kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kutoka sare, kuna kushinda. Tumetoka sare, si tatizo sana. Yale makosa yaliyofanyika ama yale mapungufu yaliyojitokeza ndio kazi ya mwalimu. Sasa kusingetokea matatizo au mapungufu, mwalimu angefundisha nini? Basi atayafanyia kazi katika mechi hizi zinazokuja, basi yarekebishike. Lakini matatizo yanapoendelea kuwa matatizo yale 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 kila siku, basi hapo ndo unaweza ukasema sasa haya ni matatizo sugu. Lakini naamini kwenye mpira hakuna matatizo sugu.
Azam FC walisafiri kutoka Dar es Salaam Jumanne iliyopita wakapumzika Dodoma, ambapo walipata wasaa wa kufanya mazoezi mepesi katika uwanja wa Gaddafi. Siku iliyofuata walianza tena safari ya kuelekea Shinyanga, wakaweka kambi hadi walipocheza mechi yao dhidi ya Mwadui siku ya Jumamosi.
The morale is good from the team. Everybody trust in this moment if you work together like family, and everybody concentration and is the serious and respect the opponent. This I am like, or respect the opponent. It's not problem you can play from Yanga and you can play from another team. All the team is good and you respect the opponent and concentration from the game.
Azam waliwasili Mwanza Jumapili na wapo kwenye kambi ya mazoezi mazito kujiandaa na mechi dhidi ya Mbao ambayo itachezwa Jumamosi ya tarehe 21. Kila la heri Azam FC.
Habari yetu nyingine inahusiana na kuanza kwa ile ligi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu ya vijana chini ya umri wa miaka 15 maarufu kama Under 15 ambayo imeanza rasmi Jumamosi iliyopita ya tarehe 14 mwezi wa 10 kwa michezo mitatu kupigwa siku hiyo. Wenyeji Azam FC walifungua dimba kwa kuichakaza timu ya Florida Academy kwa jumla ya mabao 6-0. Goli la kwanza la ufunguzi wa ligi lilifungwa na mchezaji aliyepandishwa hivi karibuni akitokea Azam Under 13 Arafat Ali, ambaye alipiga shuti la mguu wa kushoto aliyopiga pembezoni mwa eneo la hatari ikiwa ni dakika za mwanzo za mchezo huo. Azam Under 15 iliwapandisha wachezaji wapatao wanne hivi karibuni ambao walifanya vizuri katika ligi ya vijana ya Azam Under 13 mwezi wa 5. Dakika chache baadaye mshambuliaji Said Zanda aliipatia Azam bao la pili na kufanya ubao kusomeka 2-0 kabla ya goli la kujifunga wenyewe lililopelekea Azam kwenda mapumziko wakiongoza kwa magoli 3-0. Katika nusu ya pili Azam iliendelea kutawala mchezo huku akifunga mabao matatu zaidi yaliyofungwa na Said Zanda, Abdalla Jumane na Omari Jumani ambao yalikamilisha idadi ya magoli 6-0 na kufanya kuwa ushindi mnono kwa siku ya ufunguzi. Mechi nyingine zilizochezwa siku hiyo ni pamoja na New Talent wakikutana na Rendis ambapo Rendis waliibuka kwa ushindi wa mabao 4-1. Bombom walicheza na JMK ambapo JMK walishinda kwa jumla ya magoli 4-2. Ligi inatarajiwa kuendelea tena siku ya Jumamosi ya tarehe 21 kwa mechi tatu kupigwa kuanzia saa 2:30 asubuhi katika uwanja wa Chamazi. New Talent watakuwa wenyeji wa JMK Park, Florida Academy wakiwakaribisha Bombom FC, huku Azam FC wakitifuana na Rendis FC. Soka la vijana ni muhimu sana katika nchi inayotarajia kuwa na msingi imara katika soka. Maneno haya aliyezungumza mkuu wa maendeleo ya soka la vijana Tom Legg.
Other than the Airtel Rising Stars and other than the Copa Coca-Cola and some of the small school tournaments, this is the first time that Tanzania and many other countries in East Africa will see a league of this type.
Ukiondoa Airtel Rising Star, Copa Coca-Cola pamoja na mashindano mengine ya shule, hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania na hata nchi nyingine za Afrika kushuhudia aina hii ya mashindano.
I have experience of running these leagues before. I successfully ran a league in Sierra Leone where we had
Nina uzoefu wa kuandaa mashindano ya aina hii. Awali niliwahi kuandaa nikiwa Sierra Leone, ambapo kulikuwa na takriban wachezaji 7,000 wakishindana kila wiki, ikihusisha umri wa chini ya miaka 11 na 13.
almost 7,000 players playing every single weekend from under 12s to under 14s. So I'm hoping we can replicate a similar thing that I did in West Africa here in Tanzania.
Hivyo nina imani nitafanya kile nilichokifanya Afrika Magharibi hapa Tanzania.
And the benefits for me are it gives young players an opportunity to play, which is very important.
Faida kubwa ni kwamba wachezaji wadogo wanapata nafasi ya kucheza, jambo ambalo ni muhimu.
It's structured, so there is an element of competition all the time.
Inawajengea na kuwajengea uwezo wa kuhimili vishindo na ushindani wakiwa bado wadogo.
So when players are very young, when they're 13, when they're 15, they begin to learn how to deal with the pressure that comes playing games.
Nafikiri kila mmoja alipokuwa akiwatazama Serengeti Boys kule Gabon, aligundua kuwa walikosa uzoefu wa kuhimili mikiki mikiki ya ushindani.
And I think when everyone, as I was watching the Serengeti Boys in Gabon, one thing we can improve on is our ability to handle competition.
Japo mtakubaliana na mimi kuwa kuna vipaji vya hali ya juu kwa wachezaji wa Tanzania, la, tusingeweza kufika Gabon. Kwa aina ya vipaji vilivyotufikisha Gabon, nadhani ni wakati wa kutazama mwaka 2019 ambapo mashindano makubwa ya Afrika kwa vijana yatafanyika hapa Tanzania.
I don't think there is any question that Tanzania has talent. There is no question.
Tunatakiwa kuwa na timu ya ushindani zaidi.
Otherwise, we wouldn't get to Gabon.
Hivyo sisi kama timu ya Kitanzania tuna wajibu wa kuunga mkono taifa kuelekea mwaka 2019.
But the talent took us to Gabon. And I think now going forward, looking towards 2019, when the Under-17 Championships, the Africa Cup of Nations will be held in Tanzania, will be here for us.
Nataka hii pia isaidie Azam kusaka na kuibua vipaji na vile vile kusaidia kujenga kizazi imara cha wachezaji wa Tanzania kucheza mashindano yenye ushindani.
We want to be more competitive. So as a club, as a Tanzanian club, I think it is our duty to support the country for young players to play in.
Mambo haya huyawezi kuyapata kwa mechi za kirafiki. Natumai kwa muundo wa ligi hii tutaweza kujenga kizazi imara cha wachezaji watakaocheza.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium Mastercards. There's more. NMB, close to you.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Hii ni Azam FC TV. Tumalizie kipindi kwa kipengele cha mashabiki maarufu kama mchezaji wa 12.
Nafikiri timu bado haijaunganika vizuri. Unajua tuna kikosi kipana, tuna forward nyingi, tuna viungo wengi, lakini katika muunganiko kocha anaanza kutafuta ile first 11 ambayo iko strong. Nafikiri baada ya mechi 5 mpaka 6 tutapata kikosi kizuri ambacho tutaweza kukiunganisha vizuri na tukapata magoli mengi.
Sehemu ambayo inaniumiza sana ni beki namba 2. Beki namba 2 inaniumiza sana, ingawa kwa sababu ni mwalimu, anatumia ualimu wake ule mkubwa, anaiziba, huwezi kujua. Namba 2 ndio inatusumbua sana sisi.
Beki mbili, midfield, Yaya mzito sana, kwa hiyo akikutana na watu ambao wanakimbia na yeye inakuwa shida kidogo. Tuna wachezaji wazuri sana, kwa hiyo hatujui yupi ambaye, yani unaweza sema waingie wote au wacheze hata watu watano na still tutashinda.
Mimi nawaambia mashabiki wa Azam tusikate tamaa, kwa sababu timu yetu bado changa, sio kubwa kihivyo ukilinganisha na timu ya Simba na Yanga. Sisi bado ndo kwanza na tumekuwa tunapata pata matatizo na pressure, yani kwamba kila msimu tunakuwa kama tunaanza upya, lakini natumaini kwamba Azam inayokuja itakuwa nzuri zaidi kuliko zile zote zilizopita.
Tumeridhika kwa sababu bado kama ni tuna timu mpya yani. Yaani na bado tunajenga timu. Kwa hiyo yani hata tukitoa draw tufanyaje, sisi tunaridhika na timu yetu. Bado tunaipa muda.
Ni matter tu of time, lakini baada ya muda nafikiri tutakuwa tuna magoli mengi zaidi.
Utegemea Azam ni ubingwa tu, ubingwa wa FA, ubingwa wa ligi kuu. Hiyo haikwepeki sababu sisi tuna home. Hapa ndo kwetu home, watakuja watu wote hapa. Asilimia watu wengi hawana uwanja. Kwa hiyo sisi hapa ndo home na hapa utapigwa tu. Umeshinda sana draw.
Yaani sisi tumeamua kuishabikia Azam, hatutaki timu za majungu. Hatutaki timu ambazo zinaleta mambo ya ajabu ajabu. Tunajua kabisa timu ya mtu mmoja haina majungu mwanzo mwisho, na mashabiki wake vile vile hawana majungu, na tunashangilia mwanzo mwisho.
Tumekuja mwaka huu kuwashangilia Azam na tumeonyesha juhudi zetu.
Mashabiki, ukiangalia timu yetu kama msimu huu ina wachezaji wengi sana wapya na wengi wao wako hata na experience. Kuwa criticize labda kusema vibaya kuhusu wao, nafikiri sio kitu kizuri sana na si busara sana, kwa sababu wanahitaji muda wacheze na waweze kudevelop game yao na baadaye kuja wachezaji tegemezi kwa Azam na taifa kwa ujumla. Nafikiri kitu kizuri zaidi ni kuwapa moyo hata wanapokosea, kuwaunga mkono ili waje kuwa wachezaji bora, kwa sababu hata sisi tulivyoanza tulikuwa wadogo sana, hatukuvunjwa moyo, tulipewa support kubwa tuliohitaji hadi leo tumekuja kuwa wachezaji tunategemewa katika timu. Kwa hiyo naamini pia na hao wachezaji waliokuwepo pia wapya wanahitaji hicho kitu kuwajenga kuja kuwa wachezaji wazuri hapo baadaye.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium Mastercards. There's more. NMB, close to you.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia kwa siku nzima ya leo. Kutane tena wiki ijayo kwa mengi mengineyo.